Bana, Harmonize ameposti posti yake kwenye Insta story akasema ya kwamba Ibraah atarudi, lakini kurudi kwa Ibraah ataelekea upande wa Nangwanda sijaona, unaona eh? Yes, Chinga Homecoming, akaweka dash afu akaweka vimoji vya barakoa, yani kwamba mtu ametinga barakoa, alafu hakuweka tarehe, lakini akasema mwezi wa 11 Nangwanda sijaona Ibraah atakuwepo, unaona eh? Akaweka vimoji vya macho. Sasa kiukweli watu wamezungumza mambo mengi sana, lakini Harmonize huyu huyu anajiandaa kwa ajili ya show yake ya tarehe 15 kule Minnesota, lakini pia Syracuse tarehe 22 na New York tarehe 23. Friday ndo ataenda kupare, yes, na watu kule kutoka Minnesota ataenda kupari nao. By the way, tunasema let's go, tuhakikishe kwamba anakipata kile ambacho alikuwa amekitarajia for a long time, ikiwa ni moja kati ya makubwa ambayo yeye anatamani kuyafanya. Tunasema congratulations, lakini tumeona kwa namna ambavyo watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na Harmonize kwamba alivyoanzisha ile lebo hatofika mahali na vitu vingine kama vile, lakini tumeona namna ambavyo anazidi kujitahidi na anazidi kukua kiukweli. Sasa Baba Levo baada ya ile posti ya Harmonize akaja akaandika kwenye Instagram page yake wameanza kurudi, akaweka vimoji vya kucheka sana, akaweka bendera ya Marekani, akasema tu bendera za Tanzania, ni kwamba from America to Tanzania, akaweka vimoji vya kucheka, alafu akaja chini yake akaandika Bamwizi, akaweka vimoji vya kucheka, akasema hela ya guest imeisha, akaweka vimoji vya kucheka. Watu wakasema why Baba Levo, kwa nini hivyo? Unajua kukaa tu Marekani almost siku tatu, basi lazima kuna heshima fulani utaipata kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sio mchezo mchezo mtu kukaa kule muda mrefu, unajua zile. Yes, kwa hiyo watu wakaanza kusema jamani, hatakiwi kufanya hivi na vitu kama vile, yani kila mtu akaja sasa na comments zake na vitu vingine kama vile kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea baada ya Harmonize kuannounce kwamba Ibraah atarudi, lakini akirudi arudi mtupu, anarudi na ataenda na Ngwanda sijaona kwenye uwanja ule, na ataenda kutisha kinomanoma. Tutaona ni kitu gani ambacho anakifanya. Sasa hatujajua homecoming anarudi itakuwa ni tour ambazo atazifanya media tour, ama itakuwa Chinga homecoming ni hiyo tu kwa Nangwanda sijaona, hatujajua, ila tutapata majibu zaidi pale ambapo atafanikiwa na ataweza kutinga basi tena na kurudi Bongo. Labda kuna kitu ambacho ataenda kukifanya ambacho kitatuaminisha kweli ni Chinga homecoming, unaona eh? So tuta appreciate na tutasema. Lakini pia kama tunavyoona stream za Boomplay kuingizwa Billboard chart. Kwa hiyo huku nako tutaona kuna baadhi ya wasanii pia wataingia kwenye Billboard chart kipindi hiki, kwa sababu zile stream za Boomplay zitaweza kupendekezwa Billboard chart. Lakini kueleze tu kama hiki kikifanikiwa kwamba stream za Boomplay, unaona ziweze nazo kuingia kwenye Billboard Global, basi tuhakikishe kabisa ya kwamba kwa namna tofauti tutaweza kuona sasa hivi wasanii wetu wakizidi kukua. It means kwamba kama sehemu ya kuendelea kusaidia tasnia ya muziki wa Afrika kutanua wigo wake, Boomplay imetangaza rasmi sasa itaingiza kazi za wasanii katika chati maarufu za Billboard Hot 100, Billboard 200, Artist 100 na Billboard Global 200 na pia chati zingine zote za Billboard Marekani na kimataifa ambazo zinajumuisha kazi na kupakua na kusikiliza muziki. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa umma na kampuni ya Transnet Music Limited ambayo ndio inayomiliki program tumuishi, yani app ya Boomplay, kazi itaanza rasmi kuanzia wiki ya Oktoba 15 hadi 21. Charts za Billboard za Oktoba 30. Aidha, pamoja na mamilioni ya nyimbo za Kiafrika kusikilizwa kupitia programu hiyo duniani kote, kujumuishwa kwa taarifa za Boomplay katika chati hizo kubwa za kimziki kunawapa wasanii wa Kiafrika na kimataifa na mziki uliopo kwenye programu hiyo fursa ya kuonekana zaidi kwenye majukwaa makubwa duniani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, ndani ya jukwaa la Mziki Connect la MRC Data, kazi za Boomplay zitajumuishwa kwenye kapu moja la takwimu linalojumuisha mahitaji na sauti na picha, ambacho picha zimeanza kuonekana kuanzia Oktoba 12, 2021 na miito Oktoba 8, 2021. Kwa mujibu wa Billboard, msingi wa takwimu za MRC umejengwa juu ya kuipa tasnia ya muziki na wateja wetu maoni kamili zaidi ya utumiaji wa muziki. Tunafurahi kutangaza takwimu za ziada zitakazopatikana kutoka Boomplay, imeeleza. Na mkurugenzi wa maudhui na mkakati wa Boomplay, Philly Choi, amebainisha kuwa kuingia kwa Boomplay kwenye chati hizi ni hatua muhimu katika kuhakikisha wasanii wa Kiafrika wanawakilishwa.
Na wanapata fursa sawa kama wanazopata wasanii wa kimataifa. Jambo hili linawezekana kuonekana gumu hapo awali. Hivi sasa tunaweza kusema tumefika kufuatia ushirikiano wetu na chati za Billboard. Stream za Boomplay zilizoingizwa kwenye chati za Billboard zinawakilisha stream kutoka kwa wasikilizaji walioisajili kawaida na wale wa kulipia, huko kila stream kutoka kwa msikilizaji wa kundi husika vikipimwa na uzito wake. Boomplay inazidi kupanua wigo, lakini pia tutaona mengi mwaka huu. Tuhakikishe tu kwamba tunawasupport wasanii ili tuone muziki wetu ukizidi kufika mbali. Mimi ni DJ Dodo, bye bye.